Mchakato ukoje? Kwa sababu nimeona kuna laini moja pale inaeleza kuwa hizi sio fedha za wanachama. Sawa eh? Kwa kuna mchakato kumbe wa kutumia hizi fedha za wanachama eh?
Pesa za wanachama zinatakiwa kutumika kwenye masuala ya uendeshaji wa club, lakini lazima ripoti yake itoke kwenye mkutano mkuu wa wanachama kwamba pesa hii tulikuwa na kiasi fulani kimetumika kwenye kitu gani na kitu gani na kitu gani na kitu gani. Lakini pia unavotoa pesa ya wanachama nje ya yale matumizi ya kila siku ya club, manake lazima wanachama pia waridhie kwamba tumeamua kutoa pesa fulani kuipeleka kwenye kitu fulani. Kwa mfano kwenye ile donation ambayo ilifanyika, wanachama walipaswa kuipitisha ile donation kwenye mkutano mkuu wa wanachama kwamba tumekubaliana shilingi milioni 100 tuzipeleke sehemu fulani. Yani iwe ni makubaliano ya wanachama na sio kiongozi wa timu kwamba kwa sababu tu umepewa ridhaa ya kuongoza timu basi uamue kutoa pesa wanachama kuipeleka kwenye sehemu fulani ambayo sio ya uendeshaji wa club.
Ni maridhiano
Hicho ni kitu ambacho hakiwezi kutokea hivyo. Kwa hiyo unatakiwa wanachama ndio wanatakiwa kukubali kwamba sasa kiasi fulani cha pesa kitatolewa sehemu fulani kitapelekwa sehemu fulani kama hakihusu uendeshaji wa timu. Lakini kama ni kitu ambacho kinahusu uendeshaji wa timu, maana mtaendelea kuiendesha kutumia pesa ya club mpaka mwishoni mwa msimu kwenye mkutano mkuu wa wanachama, ndo mtaenda kutoa sasa taarifa ya matumizi ya klabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kama kuna hasara imepatikana, hasara inatakiwa kujulikana kwamba tuna hasara kiasi fulani, lakini pia namna ya kulipa hasara wanachama wanatakiwa kushirikishwa.
Na mapato.
Sasa kitu moja ya vitu ambavyo huwa vinanishangazaga kwenye timu zetu, klabu inaweza ikapata mpaka mwishoni mwa msimu ikatajwa hasara labda ni milioni labda 300 au labda kiasi fulani cha pesa ni hasara, lakini namna ya kulipa hicho kiasi cha pesa huwa hakitajwi na wanachama hawapewi room ya kutoa maoni yao kwamba hiyo pesa ilipwe vipi. Ndio kitu ambacho mara nyingi wanajiuliza kwamba kwa nini wanachama huwa hawahoji, lakini pamoja na kwamba hawahoji, lakini kwa nini hawaulizi namna gani tunalipa hiyo pesa? Inawezekana kulipa hiyo pesa mtu asihoji kwa sababu hataki kutoa pesa, si ndio eh? Lakini kuuliza tu hasara pia imepatikana vipi na inalipwaje ni jambo ambalo linawezekana, kwamba hata kama usichangie, lakini kujua hiyo pesa italipwaje ni kitu ambacho unaweza kuhoji tu na ukapata majibu mazuri. Kwa hiyo nadhani pia kuna changamoto nyingi kwenye uendeshaji wa timu zetu hizi. Shida tu ni kwamba sometimes